Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back, our dear viewers, to our channel, Guiding Light, where we talk about life, we talk about faith and real conversations. I host conversations that heal, not conversations that trend. Karibu tena ndugu wapenzi watazamaji katika chaneli yenu Guiding Light. Nakumbuka tumemaliza The Shepherd Series. Katika The Shepherd Series tulijifunza kuhusu uongozi, tulijifunza sifa za kiongozi, tukajifunza kuhusu discipline na responsibilities, majukumu, na pia tukapata kumjua kiongozi ni nani. Sasa basi, baada ya kujijua wewe ni kiongozi, kwa sababu tulisema kila mmoja ni kiongozi kwa namna yake. Baada ya kujijua wewe ni kiongozi, lazima kuna majukumu ambazo kwamba inafaa uyatemeze. Baada ya wananchi kukuchagua kama kiongozi, kuna mambo wanategemea uyabadilishe na kuna mambo wanategemea uyaondoshe. Na baada ya kuwa wewe ni kiongozi umechaguliwa na Mwenyezi Mungu, kuna mambo ambayo kwamba Mungu anategemea uyafanye katika maisha yako na katika maisha ya wale ambayo kwamba unawaongoza, ukiwa ni baba, ukiwa ni mama, hata ukiwa ni mfanyakazi, pia wewe ni kiongozi kwa yale majukumu yako. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Al-Qur'anul Karim, Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Indeed, Allah does not change the condition of a people until they change it by themselves. Mwenyezi Mungu habadilishi ilichokuwa kati ya watu mpaka wabadilishe wao wenyewe. Think about that for a minute. Fikiria kuhusu maneno haya kwamba mambo fulani hayatabadilika katika jamii, katika nchi, katika nyumba yako, katika nafsi yako mpaka utakapoanza kubadilika wewe mwenyewe. Before a family changes, someone must change. Before a community changes, someone must change. And before a nation changes, someone must change. Sasa utakapojijua wewe ni kiongozi, kuna mambo unayofaa kuyajenga. Mambo hayo ni yapi? Ndiyo maana siku hii ya leo sababu yangu hasa ni kuintroduce series ambayo kwamba tunaishughulikia kwa wakati huu, The Builder Series. Ni series ambayo kwamba itakuja kukufundisha wewe mtazamaji, kutufundisha sisi sote. Sisi ni viongozi. Je, tunafaa tujenge nini? Tunafaa tujenge wakati gani? Tunafaa tujenge kwa njia gani? Na kwa sampuli hiyo, tukirudi, Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa and cooperate in righteousness and piety. Mwenyezi Mungu anatuambia tushirikiane katika mambo mazuri na katika kumcha Mungu. Na kwa sababu hii ni jambo zuri, tunataka meseji nzuri ifikie watazamaji wetu, tunataka kushirikiana. Na katika kushirikiana huku, kwa series yetu hii The Builder Series, tutakuwa na episode tofauti tofauti ambazo kwamba katika hizi episode tutakuwa na wageni tofauti tofauti.
Tutaalika viongozi wa dini, pasta na imam. Tutaalika viongozi ambao kwamba watakuwa na hekima, watakuwa na elimu za kutufahamisha namna ya ujenzi, namna ya kujenga. Hii yote tutakuwa tunafanya ili wewe mtazamaji na mimi tuwe ni wenye kusaidiana kupeana hekima ili tuweze kutoa sehemu ya kwanza majukumu yetu kuipeleka sehemu ambayo kwamba inastahili. Good foundation produces good results. Good character produces good leadership. And good builder leaves behind what benefits others. Ndugu wapendwa watazamaji, tushajua majukumu, tushajua uongozi, tushajua sifa za kiongozi. Sasa swali ni, what are you building? Kwa swali hii na maswali mengine ambayo kwamba yatazalikana, tukutane katika episode ya kwanza. Ni mimi wenu kipenzi chenu, ndugu yenu, rafiki yenu Muhammad bin Hassan bin Muhammad Al-Ahdaly, katika chaneli yenu muipendayo Guiding Light. Until next time, stay blessed.